Na hii
Kasagamba onokyali wengenda naye.
Anaacha mtu wa maana.
N'aleka omuntu ow'omugaso.
Weka mkono juu, sema Bwana nifungue.
Yimusa ogambe Katonda nsumulula.
Ona,
Kati laba,
laana iko na nguvu,
ekikolimo kirina amaanyi,
inakutosha nafasi pazuri kwa nini pasha ona baraka.
kikujja mu kifo Wandifunye omukisa.
Punda iko na ahadi,
Nalina ekisuubizo,
itaingia Yerusalemu
nja kutuuka Yerusalemu
na itakuja kwa napigiwa kelele za
ibanga bekubira akalu k'amaanyi, ebitererako n'ebitenge wansi.
na wataitilia vikwembe Sasa mtu mwenye kwa iko na ndoto vizuri, anafikiri juu ya maisha, anasema wow, akilala ndoto naziona hivi vitatimilika.
Waliwo omuntu ebirooto vivyo bulungi, kati alolagamba bw'aloota afuna ebirooto binaatuuka enkya.
Lakini katika ulimwengu wa roho
Naye mu nsi y'omwoyo
tukikuona vizuri,
bwetuukawa bulungi oli musibe.
unafungwa. Chenye mimi napenda ni hiki, wanasema punda haikukuwa mvili, na ilikuwa kuvillage.
Kiri kye bagamba endogoyi teyali mu kibuga, yali mu kyalo.
Na mkubalie kama kila milieu inapaka na esprit zake zenye zinakontrola
Nzikirize buli kitundu kiba n'emizimu zaakyo ezifuga ekyo kitundu.
Kila quartier iko na esprit yake.
Buli kitundu kiba n'emyoyo zaakyo.
Ukihamia mwele quartier, kama ukuvunja ile roho ya nafasi, maisha ya ile quartier inaweza
Bw'osengukira mu area, watomenye olw'omwoyo kitundu gujja kukyuka.
Kama ni quartier kwa pauvre,
Kuba mulina baavu,
esprit ya pauvreté zinaweza kuangukia.
omwoyo gw'obwavu naye gujja kugendako.
Ai. Kuko nyumba yote hamia ndani, auyonako mtoka mwa nyumba hapa,
Waliwo amaka gasengukiramu nova mu gano maka wano,
mwa nyumba vitu ilikuwa najibeba, mwa nyumba vitu ilikuwa najipata.
otwala ebitambula bulungi, ebintu bibadde byefuna.
Na ukisema uhame, unahamia mule vile, kama ile nyumba iko na misingi
Bw'ogamba n'osengukira wano, ayo amaka galina emisingi z'obutaka, obuwanvu bujja kukuba.
ukosefu itakupika. Problema iko hautafuta, problème ni roho gani umekuta na zuka ndani
Obuzibu tomanyi, omwoyo ki gw'osanze gwetola mu ago maka.
Esprit ya village haiko esprit ya mvili.
Omwoyo gw'ekyalo si mwoyo gwa kibuga.
Attention, esprit ya village.
Weegendereze n'emyoyo ku kyalo.
Unaweza kuwa uko hapa mcapitale mu Kampala, kama kwenu ni Birava,
Wali oli mu capital city Kampala, ewamu ebirafa,
unaweza chunguzwa na roho ya Birava mko hapa Kampala.
emyoyo z'ebirava nga zikufuga mu lwano Kampala.
Et comment utadécouvrir
Tutakigundua namna gani?
kama uko nachunguzwa na hizi roho ya village?
Zikufuga emyoyo z'oku kyalo.
Kitu ya kwanza, la première des choses, ni rêve zako, ndoto zako.
Kitu ekisooka, kitu ya kwanza, ebirooto byo.
Mtu anisikia hapa atabarikiwa.
Omumpulidde?
Wewe uko mcapitale,
Gweri mu capital city,
hauyafikaka kwenu Birava, hauyafika kule kwa Nyabiondo,
tonabatuukirawo ebirava, tonabatuukawo Nyabyondo,
na unalota kwa Nyabiondo na hauyafikaka, na unajisikia tu ndoto, niko kwetu Minova, niko kuvillage, na ukiangalia mzuri ya 30 20 iliyotaka kuvillage, problème utoka kimwili, roho yako ingakutoka.
naye olooto oli eri Nyabyondo nga tonabatuuka nayo, noloba ku birooto newaffe Minova, ndi ku kyalo. Bw'oba bulungi, omaze emyaka 20 30 nga wava mu kyalo, obuzibu tova naye omwoyo gwo gukyali eri.
Nilikuwa na rafiki yangu anamuita Jackson.
Goli mukwano gwange Jackson Kongo, kituufu ndi ku katuuti wano.
Ça c'est vrai, niko kwa sababu Ombea expatriés ya MONUSCO.
N'afuba okusa kusabira aba expat.
Kwao ni Minova.
Nga wabo Minova.
Expatriés biko na visiter Minova.
Expat kati bali kutambula.
Avant M23 ingie.
M23 nga tennabayingira.
Expatriés ko kule kwa Minova.
Expat nga bali ewaabwe Minova.
Jackson akaenda tembelea mamake Minova.
Jackson agenda kukyera anti we Minova.
Kwenye bazungu iko anatoka mgari.
Abazungu bava mu motoka.
Roho ya Mungu inashukia Naambia, ambia hawa wazungu.
Roho yava ku Jackson. Gamba bano bazungu.
Hivi hivi China na wanatoka
hivi. Eti newiti bava ggwanga we.
Jackson aketapishana na roho.
N'awakanya n'omutima.
Mwambia wende.
Gamba genda.
Maisha ya Jackson yote ilikuwa ni Minova.
Obulamu bwa Jackson Bwonna bwadde Minova.
Kazi yake ilikuwa ni kulima mihindi.
Omulimu gwe kulima kasooli.
Anaenda na kutana na expatrié.
N'asisinkana aba expat.
Balikuwa kwa interprète.
Abadde ne interpreter.
Anaambia interprète, Mungu ananituma kwa watu.
Bagamba interpreter, Katonda antumye ku bano bantu.
Anaanza ongea.
N'atandika kwogera.
Anaanza ongea.
N'atandika kwogera.
Yenye biko anaongea.
By'alina okwogera.
Wazungu vinawapita.
Abazungu ne bayitako.
Wanajiuliza, huyu ni mtu gani?
Oli omuntu ki?
Wazungu wanashuka.
Abazungu ne bakka ku maviivi.
Wanamwambia, sie hatutakuacha.
Bamugamba, ffe Tetujja kuleka wano.
Tunaenda na wewe Goma.
Tugenda naawe.
Mission yetu iko nataka iishe.
Mission yaffe Eri kumpi kuggwaawo.
Wende ulage kwenu.
Genda osiibule.
Twende na wewe.
Tugenda naawe.
Jackson anatoka Minova.
Jackson n'ava e Minova.
Anafika Goma.
N'atuuka Goma.
Kumbe jina ya Jackson, yeye alikuwa mtumishi.
Erinnya lya Jackson, Katonda muweereza.
Safari yake ya nguvu ilikuwa ni kutoka Minova anaishia Goma.
Olugendo lw'amaanyi Kuva Minova kutuuka Goma.
M23 sasa inataka afanya inataka ingia.
M23 nga baagala kuyingira.
MONUSCO inaanza sikia mahabari.
UN ewulira amawulire.
Banaanza tosha ba expatriés.
Batandika kusengula
Bana expatriés wanasema, hatuteti kwa mtumishi.
Bagamba expat, Tetujja kukkiriza n'omuweereza.
Abakilie mu Kongo.
Asigale wano mu Goma.
Twende naye France.
Tugende naye France.
Jackson wanamtengenezea madocuments.
Jackson n'afunira document.
Passeport inatoka.
N'afuna passport.
Visa inatoka.
N'afuna visa.
Biko wanamkamata sani yao.
Bamukwata ng'eggi.
Iko ambia mzungu, leo Mungu anaambia angalia tumbo.
Muzungu n'agamba olubuto.
Mzungu piga kifua sana. Mzungu pa.
Omuzungu kati n'abikuba wansi.
La grâce.
Naye ekisa.
Papa, neema ikikufikiaka muduma.
Grace okutuukako kuweza togizanyisa.
Kuko neema inakiaka ni kufra.
Ekisa kijja nga N'osigala mwavu oba mugagga.
Sasa unabakia pauvre. Unaona makitu sasa uko unafanya ku live.
Bino bye musaba alive.
Hii ni kufra. Hii ni penalty.
Eyo penalty.
Mtu tu anza nisikia pale.
Omuntu asobola kumpulirizawo.
Mie njo Joël, munione kule.
Nze Joel, mundabe bulungi eri. Nze Teo, siri Joel.
Kumbe Jackson alikuwa période anataka vuna mihindi yake.
Kati Jackson Ng'ayagala kukungula kasooli we.
Munisikie, hebu ya kucheka.
Mumpulire, si bya kuseka.
Bana déplacer Jackson.
Ne basengula Jackson.
Banaambia Jackson twende.
Tugende Jackson.
Mpaka Kigali.
Paka Kigali.
Njo tutakamatia vol.
Tujja linnyira ennyonyi.
Tunaenda Jackson.
Tugende Jackson.
Jackson anasimama anasema haina problème.
N'agamba tewali buzibu.
Mais période ni ya kuvuna mihindi.
Naye period Y'okukungula kasooli.
Balishafika Kigali, wanabakia na 4 jours pour que watoke.
Basigaza ennaku 4 okuva Kigali.
Jackson anajiconnecte.
Jackson n'agenda online.
Appel ya kwanza ya mamake.
Maama we n'amukubira.
We Jackson, wewe haujue kama mihindi shakomala na
Gwe Jackson, omanyi kasooli badde mu ndimiro?
Kama mie njo mama yako Jackson,
Oba nze maama wo Jackson,
hivi hindi njo inakuchungaka, hivi hindi njo inasomeshana noko yako Jackson, kuya vuna mihindi vile wamemaliza.
zino kasooli zitubeesezaawo, zisomesa batobo Jackson, jangu okutule kasooli badde nzibbira mu ndimiro.
Jackson, mama ndakuya kesho.
Maama, enkya nja kujja.
Kesho napita, Jackson hakuya.
Nayita Jackson teyakoma.
Mamake anamwita, wakiwelewele, watoto watakula nini watasoma?
Tataleta gwe musiru, abaana baakulya tojja kusoma batya?
Ungeona jinsi walishaiva hii mihindi.
Walebye babye kasooli wo.
Problème haiko mihindi, Jackson,
Obuzibu si kasooli Jackson,
mais problème ni udongo wenyewe uliandikiwa kwa jina.
ettaka lye lwandikako erinnya lyo
Njoo iko nakwambia rudia.
yeri kugamba komawo.
Jackson anaambia mzungu,
Jackson n'agamba omuzungu, nze ngenze
mimi naenda metapesu narudia.
mu lunaku nja kukomawo.
Mzungu anamwambia ona billet hizi Jackson, kesho napite tena hapa, acha wale wazee watafanya.
Muzungu n'amugamba nga tiketi ino Jackson, ennaku zino zimala wano, baleka bajja kukola bali
Asi hapana, ona audio ya mama.
laba audio ya mami uyino,
Mama nanita mihindi na komala.
baba mpise kasooli zikuze.
Mzungu anamwambia Jackson, kwa ile shamba utatoka mifuko ngapi?
Mulu n'agamba Jackson, mwendi munaavamu ensawo meka?
Anaambia mifuko mbili. Mzungu anatosha 1500.
Ensawo bbiri. Mulubagamba 5,000 lwatola, sindika zino sente maama wo, ekkubo weeriri.
Anambia Jackson, mama yako, njia iko wazi. Jackson anambia mama,
Nze n'agamba mami,
nataka kutumia makuta, wache ile shamba uipande.
nja kusindikira sente, endimiro mugiwe abalala.
Kama mie njo mama yako Jackson,
Oba nze maama wo Jackson, kulabe Minova.
nikuone Minova. Mzungu analala usiku,
Omweru ne yeebaka ekiro,
Jackson anatoroka
Jackson n'abaddukako
toka Kigali Minova.
n'ava e Kigali n'ayanguwa paka Minova n'atuuka.
12 heures mzungu anaita Jackson. Jackson uko wapi?
Namukubira saa 6, where are you Jackson?
Nilienda kwa mama aliniita.
Nagenze kulaba omukadde yampise.
Mzungu akimwambia
Omuzungu n'amugamba,
nimefanya hii naweza kufanya.
naye nkoze byonna bye nandikoze.
Kesho 12 heures
Enkya saa 6
wanatuconfirme vol
batukonfaminze okugenda, fly kati weeri.
inatoka. Problème haiko mihindi ya Jackson,
Obuzibu si kasooli wa Jackson,
mais problème ni mtongo kwenye wasemaka Jackson hatuna tabiri kwa lugha, mais hapa Minova Jackson hautatoka.
obuzibu ettaka. Bagamba Jackson olwogera mu ndimi wane Minova Jackson tojja kufuluma.
Unakuwa tu mandoto mwa bizarre.
N'ofuna ebirooto bitategeerekeka.
Ndoto ya pili wenyewe watu wanazoea kalota liko limité.
Ebirooto byokubiri byali miti.
Kama uko mushalota ndoto,
Baloota kino kirooto toli wano, ojja kwegamba
utajiambia tu wewe unalotaka
gwe oloota
uko tu ku masomo
ng'oli ku ssomero
na ulimaliza masomo zamani,
ng'amala kusoma dda,
uko mwashalota ile ndoto,
olwa yafuna ekyo kirooto
uko nafanya examen,
ng'okola exam,
bengine wote wanaremettre papier, mais wewe unashituka mundoto na uyatia hata kitu papier.
kati n'otangwayo kipapula ne weekanga mu birooto nga tonaba kuwandika ne ku Pepa.
Elewa kuna kipindi cha mateso ambacho ungali ndani.
Waliwo ekiseera ky'ennaku ky'okyalimu.
Sasa jirani mwambie unalota nini?
Nyeenya muno mugambe ebirooto ki by'ofuna.
Mwambie bien, mwambie unalota nini?
Mugambe bulungi birooto ki by'oloota.
Ulimaliza masomo ya desani.
Wamaliza kusoma emyaka ziyiseewo.
Na kila mara unashikutaka kwa masomo.
Naye buli kaseera Weesanga oli ku ssomero.
Na ukiloka kwa masomo.
Bw'olota oli ku ssomero.
Hautakuwa hata msecondaire.
Tojja ku secondary.
Na uko primaire.
Wali mu primary.
Ukitaka ujue destinée yako,
Baagala kutegeera destiny yo.
Chunguza ndoto zako.
Kebera ebirooto byo.
Ndoto zako zinaweza kuambia utakuwa nani kesho.
Ebirooto bisobola kugamba onaaba Ojja kusobola oba ojja kulemererwa.
Utaweza ama utashinda. Niliwahi ona watu maisha yao mzee
Nalaba abantu bali mu bulamu Mu birooto.
ndani ya ndoto. Niambie mtu mmoja hivi.
Gamba omuntu
Siku yote utashindwa muhali ya kiroho.
Bw'onolemererwa mu mbeera y'omwoyo, Tolinda kwambala mu mbeera y'omubiri.
Usijichunge kuweza mkimwili. Parce que nguvu ya mtu ni spiritualité yake.
Amaanyi g'omuntu Ati ebyembeera by'omwoyo.
Iko sawa kwenda kwa nami.
Toli wamu nange.
Hauyaotaka alikuwa anakukimbiza
Twalota bakuddusa.
Ama uko unapigana na mtu,
Ng'olwana n'omuntu.
Kisha unakia kikuta pale kwenye alikupiga, Unabaki na faiblesse.
Weesanga yakukubye. N'otuuka ng'oli munafu.
C'est que balikuréussir mu spiritualité.
Bakuwangudde mu mbeera y'omwoyo.
Effet zake zinakuonekana msalaba.
Kati ebivaamu ebirabika mu mubiri.
Kama Joseph aliweza,
Oba Joseph yawangula,
hakuanza tu wezea katika hali ya kimwili, lakini alianza wezea tangu ndoto zake.
yawangula mu mbeera y'omubiri, Yatandikira mu birooto bye.
Anaambia ndugu zake, nimeona mikanda zenu zinaanguka na yao inasimama.
N'agamba baganda be, yalabye kama zaffe wengasi guyimiridde.
Anageukia baba yake, nimeona jua na mwezi na nyota zinainamia
N'atuukira taata we, yalabye enjuba n'omwezi n'emunyenye nga zivundamidde munye gwange.
Baba yake anamwambia, manake wewe utatawaka.
Ogamba kitegeeza gwe ojja kufuga.
Sasa utawala wa Joseph haikuanza siku Joseph lakini ilianza katika
Obukulembeze bwa Joseph watandika Joseph, watandika mu birooto.
Siku utaweza kiroho,
Bw'onaawangula mu mwoyo,
jichunge kuweza mkimwili.
Weerinde kuwangula mu mubiri.
Siku utashindwa mkimwili,
Bw'onaabeera mu mwoyo, weerinde n'okulemererwa mu mubiri.
jichunge kushindwa. Farao anaona ng'ombe saba za munene na za mwembamba, mais chose drôle, ya mwembamba iko na mesa.
N'olaba ente musanvu nene n'endala ntono. Kati ekyewuunyisa, kati entono nga zimira enene.
Wataalamu wa tafsiri wakimwambia
Ab'amagezi ne bamugamba ye enjala
ni njaa inakuya pale.
Ejja eyo maaso.
C'est que réussite yako inaanzia kama ndoto zako.
Obuwanguzi bwo butandikira mu birooto byo.
Alo,
Alo.
kwa mtu wanabarikiwa hapa.
Waliwo omuntu katafunyeko omukisa wano.
Punda utatoka.
Kati endogoyi Ojja kuva.
Parce que tunaongelea kutoka désert mpaka Gilgali.
Ojja kwogera okuva mu ddungu mpaka Giligaali.
Jambo ya pili ya Nafikiri niongeze kuma nukta zenye tulikuwa naongelea.
Ekyokutaano ndowooza Mugatte ku pointi tubadde twogerako wano.
Yesu anasema akituma wanafunzi wawili,
N'asindika abayigiriza babiri.
Ilikuwa ni image ya parole na prière.
Wali nsaano y'ekigambo n'okusaba.
Ukitaka utoke mu désert, rassure-toi que tu es un homme de la parole
Wagala kuva mu ddungu, uwe mtu wa neno
et sois un homme de la prière.
Na uwe mtu wa maombi.
Hakuna exode yoyote bila parole.
Tewaliwo kuva wataliwo ekigambo.
Mtu mmoja Biblia iko mu désert ya upofu,
Omu Bayibuli kati ali mu ddungu ly'obutalaba,
iko anataka aone.
Naye ayagala alabe.
Bible anasema Yesu akikamata matope akaipakala uso wake.
Bayibuli etugamba Yesu n'akwata ebisooto n'amuteeka mu face.
Bible anasema miaka na miaka huyu mtu alikuwa kipofu.
Yagamba emyaka n'emyaka Omuntu nga muzibe.
Nauliza maandiko, namna gani tena vous allez prendre de la boue et déposer sur les yeux de la vous allez tuer les yeux doublement.
Kati buuza lyawa, kati omuntu n'ogiteeka ku maaso g'omuzibe, Ojja kutta maaso ge.
La Bible va dire prophète, njia za Mungu haiko njia za mwanadamu.
Ne babona twambia nabii, amakubo Si makubo g'omwana w'omuntu.
Kisha Mungu anamwambia nini?
Nga n'amugamba ki?
Uende Siloe, uende nawe.
Genda Siloe, Genda onaabe.
Ningekuwa pale niambia Yesu, kama mtu unamwita kipofu wa miaka na unamwambia tena uende Siloe, akaenda Maandiko kaniambia la parole de Dieu est une lampe à nos pieds.
Newandigambye Yesu, oyita muzibe w'emyaka, genda onaabe ku Siloe, anaagenda. Kubeera ekigambo kya Katonda Kati ettaala Ekigambo kya Katonda Linaakulembera omuntu mu kkubo.
C'est que neno ya Mungu litaongoza huyu mtu. Tu veux l'exode,
Nataka kutoka,
sois un homme de la parole.
Kuwa mtu wa neno.
Même Jésus,
Hata Yesu
il a dit,
alisema,
l'homme ne vivra pas seulement du pain,
mtu hataishi kwa mkate tu,
mais de toute parole.
Kwa neno yote.
Si je pose la question ici à quelqu'un,
Nikiuliza mtu mmoja hapa,
Jésus pleura, iko verset
Yesu akalia, iko ndani ya jangwa.
Jésus pleura,
Yesu akalia,
iko verset gani?
Iko ili mu kitabu ki?
Que Dieu te bénisse.
Mungu akubariki.
Mama, verset gani una maîtriser?
Verse kizo Noji ojingambe.
Na unisemea. Jérémie 33 tunasema
Yeremia 33.
Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Iko verset gani?
Abamisiri temujjaddamu okubalaba.
Usibare mtoto. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katonda mukuumi wange.
Okay. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako. Iko verset gani?
Taata waffe oli mu ggulu.
Eh? Jean 3:16. Musa, Jean 3:16 anasema nini? Na tunataka exode.
Twagala okuva.
Si tu veux l'exode dans ta vie, sois un homme de la parole.
Kama unataka kutoka ndani ya maisha Kuwa mtu wa neno.
Hakutavaincre diable.
Hautashinda shetani.
Tu tumekuwa 4 jours.
Hadi siku nne.
Tu tumekuwa mprière.
Tutuka maombi.
Tutavaincre diable.
Tutakuwa mnastari.
C'est à cause de la parole de Dieu qui est là.
Ekigambo kya Katonda kiri mu ffe.
Au Était la parole.
Katwetule ekigambo.
Et la parole était avec Dieu.
Ekigambo kyolabwa ne Katonda.
Et Dieu lui-même était la parole.
Na Mungu yeye peke alikuwa neno.
Mimi napaswa kamata prière ya une heure du temps.
Sobola kusaba ssaawa emu.
Niko nasema tu maverset.
Nga njogera verse.
La parole Seigneur, il est écrit.
Katonda byawandiikibwa.
Naanza pa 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 pa.
Ne ntandika byawandiikibwa.
Seigneur, il est écrit. Tu m'as dit, il est écrit.
Umesema imeandikwa.
Pour terminer, tu veux l'exode, sois un homme de la prière.
Nataka kutoka, kuwa mtu wa maombi.
Tu veux quitter un point pour un autre point.
Nataka kutoka nafasi kwenda nafasi nyingine kwa kiroho hata kama kimwili, kuwa mtu wa maombi.
Spirituellement que charnellement. Sois un homme de la prière. La chose que je viens de découvrir à Kampala.
Bila ambayo nimegundua kwa Kampala,
Tu as Dieu, tu as Dieu.
uko na Mungu, uko na shetani, uko na shetani.
Tu as Satan, tu as Satan. Hakuna mwingine nimeogopa saa hii Kampala tangu nianze tembea.
Tewaliwo ekitundu ekitiisa ng'e Kampala bwe ntandika okutambula.
Watu wanaaminia usuka,
Abantu bakkiriza nnyo mu ddogo,
uchawi.
bakkiriza nnyo mu busamize.
Kiangwa mtu mwenyewe alinitosha hapa jana, nipeleka kwa hotel. Yuko ananiambia aseme
Omuntu yatutte ku hoteeri eggulo
na mtu wa base ya mihindi
naye yatunda bafu ya
omwa ikalie kairisi.
aye atwira ku ddagala.
Unataka exode,
Wagala okuva,
kuwa mtu wa prière.
ba muntu w'okusaba.
Unataka utoke kwenye walikufungia, kuwa mtu wa prière.
Wabava bakusibira, ba muntu w'okusaba.
Identifie nani wako wanapigana naye.
Tegera ani gw'okulwana naye.
Yesu yeye na ndio Yesu anasema, wakiuliza kwa nini mseme Bwana anaacha naye.
Yesu kennyini nga Yesu yayogera, babuuza lwaki musumuludde wabe Mukama yeetaaga.
Sasa kuko mtu mwenye alikuwa auteur
Waliwo omuntu waliwo ensibuko y'okusiba eyo ndogoyi.
wa kifungo ya punda. Mlikubalie kama mkomba spirituel
Nzize mu ntalo z'omwoyo
hamkwake fair play.
temubamu kati omunafu,
Soit unapigiwa, soit unapiga.
oba ne bakukuba oba n'okuba.
Deuxième des choses, un combat spirituel,
Ekyokubiri, mu ntalo z'omwoyo
il faut identifier problème uko nayo.
olina okutegeera ekizibu ky'olina.
Zaruba inaingia mubaki.
Kati kibuyaga ayingidde mu lyato,
Jonas. Jonas chapitre 1er verset kama 2, je pense.
Jonah chapter 1 verse 2.
Vague inaingia mubahari.
Kibuyaga nayingidde mu nyanja, abantu bali mu lyato.
Batu biko mtumbu. Kumbe mtu mwenye aliingia mtumbu mubato
Oyo ng'ayingidde mu lyato, mu lyato
hakikala fasi ya wengine,
teyatuula mu kifo ky'abalala,
na kala chini
ne yeekwekayo wansi, eyo wansi mu mpagi, musingi gw'eryato,
kule mumisingi ya meli ikeleta zaruba.
ne kireeta kibuyaga mu mazzi.
Kapiteni anajiuliza, mbona tulianza safari tulikuwa vizuri, nani ameingia katikati yetu?
Kapiteeni yeebuuza, nga twatandise olugendo nga twali bulungi, anayingidde mu ffe?
Kapiteni anasema ili yote tuishe, lazima tupige kura tujue ni nani ametuletea ole hii.
Kapiteeni n'ayogera, kati era tujja kukola akalulu tumanye ani atuleetedde obuzibu buno.
Kuko mtu mmoja unaweza ambatana naye sai papa
Sobola kukwatagana n'omuntu kati kati n'odugala.
na unachafuka. Kuko mtu tu unaweza ingiza mkazi yako,
Omuntu omuteeka omulimu gwo, olunaku ayingidde omulimu gwo,
siku tu aliingia mkazi zako ndio siku hii shika.
kati ebintu byonna ne bigaana.
Piga kura, tujue ni nani ametuletea ole.
Tusalawo tujja kukola akalulu, tumanye ani atuleetedde obuzibu buno.
Banda kutana ka Jonas kiko kule chini,
Basanga Jona keekwese eri wansi.
anambia mbele tukutupe,
Mwana tunaba kusuula,
tutakupoze maquestions.
tujja kubuuza ebibuuzo.
Tunaweza kukutupa kama tukujue,
Bwe tukusuula nga tetukumanyi,
binaweza tuletea ile problème.
tujja tuleetera obuzibu.
Mais mbele tukutupe, tuambie jina yako nani, unatoka wapi, kabila yako nini, na destination yako ni wapi.
Nga tunaba kusuula, tugamba amannya gwani, ovaawa, tribe ki, katolagawa.
Banatafuta identifier, banaidentifier problème yako.
Ne banoonya identity y'ekizibu.
Problème yako wewe unafuchaka Biblia, haujue misingi yake.
Obuzibu bwo gwe katomanya netamanyi ntandikwa.
Katika maisha ya roho usitafute kupiganisha maeffets, piganisha cause.
Obulamu bw'omwoyo tolwanyisa ebivaamu, lwanyisa entandikwa, ojja wangula.
Utaweza. Ima déception kila siku, ima déception.
Disappointed zonna buli lunaku, disappointed lunaku.
Nilikuwa na Jean Pierre, nilikuwa na Jackson, nilikuwa na Mwindo.
Mbadde ne mbadde ne Jackson, mbadde ne Muyindo.
Tutakuta dada kalamka usiku na kompa
Nekazukuka ekiro ne gundi kampa
Jackson natobola macho Jean Pierre.
Jackson amaaso nga gamenye.
Bashene mbona problème.
Bavubuka mulina obuzibu.
Piganisha cause, usipiganisha kitu,
Lwanyisa ensonga,
parce que ukijua cause yenyewe inafanyaka unashindwa,
onaamanya ensonga ekuleetera okulemererwa, tojja ddamu okulemererwa.
hautashindwa tena. Simama tuombe.
Yimya tusabe.